Naifahamu vizuri CCM, nimeishi CCM, nimezaliwa CCM, nimeishi na vyama vyote ambavyo vimeshatawala nchi hii kwa umri wangu nilionao. Nilikuwa na TAA, Tanganyika African Association, watu waliishi vizuri. Nimekuwa na TANU, watu waliishi vizuri ajabu. Nimekuja tumekuwa tena na CCM. Kinana mnayemsema wa CCM ni kwamba sijui amefanyaje, kwa sababu nilikuwa naye, nimesoma naye darasa moja, desk moja. Mimi ndiye nilikuwa mjanja kuliko yeye. Lakini namshangaa vitu anavyovifanya. Sisi tumesoma ndani ya CCM chini ya baba yake na yule bwana. Bwana Andrew. Baba yako amepeleka nchi vizuri sana, Mungu akubariki. Kama aliweza kupeleka nchi kwa chama kimoja na hakulikuwa hakuna matata, ukweli niseme tu kwamba nchi hii inaongozwa na majambazi kwa sasa hivi. Nchi hii inaongozwa na majambazi sasa hivi, na wanapata shida kwa sababu baba yao Andrew alisemaje? CCM isipoitoa katiba mpya ndani ya CCM itatoka nje ya CCM. Sasa hivi inatoka nje ya CCM. Ndugu zangu, tukaze buti. Mimi kama mzee naondoka hapa nikahamasisha wazee. Naondoka hapa nikahamasisha wazee kwa sababu vijana wakiona wazee, Vijana wakiona wazee watatoka. Nikisema hivi kwamba CCM watoto wamjui, mnapelekwa tu. CCM tulikuwa na viwanda vya yetu zaidi hapa. Tulikuwa na viwanda vya brewery. Tulikuwa na viwanda vya karatasi. Tulikuwa na viwanda vya maziwa. Tulikuwa na aruku. Mimi nasema vitu nilivyoviona na nilivyovifanyia kazi katika maisha yangu, na vijana waliweza kabisa kupata ajira. Unatoka shuleni unaenda kwenye ajira. Leo hii wanatudanganya kwamba eti kuna ajira. Ajira gani wanauza? Watapata wapi viwanda zaidi ya 50 wameviua? Tena viwanda ambavyo vilikuwa vinachukua watu zaidi ya 10,000 kila kiwanda. Eti juzi ndo anatutangazia eti wameweka ajira ya watu 2,000, walimu na madaktari. Wahuni. Ni wahuni, ni waizi. Kinana mimi nilikuwa namshika mkono nampeleka mbuga za wanyama, leo anauza mbuga za wanyama. Tunakwenda kule mbuga za wanyama, tunaangalia wanyama, tunakuta Wamasai mbuzi wanakula na swala, punda wanakula na mapunda wengine wa rangi tofauti tofauti. Tunakwenda kule tunakuta mbogo wanakula na ng'ombe. Leo hii wanahamisha Wamasai wanapeleka wapi kama si wizi? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie viwanda walivipeleka wapi? Hivi viwanda vilipeleka wapi? Mheshimiwa Lema, ulizia viwanda vyetu, viwanda zaidi ya 50 vilikwenda wapi? Vijana hawana kazi. Mimi naishi na watoto wenye degree wanne nyumbani, wakati mimi sina degree wananipelekesha. Wananipelekesha watoto. Kwa hiyo ndugu zangu, narudi kijijini.